إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، اتقوا الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mambo yalivyo, wamefaulu wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba yangu hii biidhnillahi ta'ala nitazungumzia kuhusiana ubaya wa madhambi ambayo yanafanyika katika sehemu za siri. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha na kuwajibisha katika huu umma juu ya kumchunga yeye katika sehemu za dhahir, kadhalika katika sehemu za siri. Na uwajibu wa kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, lakini hususan katika sehemu za siri Allah akawajibisha, kadhalika akaboboteza zaidi na zaidi kwamba wanadamu Waislamu wanapokuwa katika alkhalawat, sehemu za siri za faragha ambazo macho ya watu hayawafikii wao wala usikivu wa watu hauwasikii wao, basi wamchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili mwanadamu alijue kwa ilmu ya yaqini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na yeye na ni muweza kwake kila kitu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo anayatamka katika sehemu za siri, kadhalika yale ambayo atayatenda katika sehemu za siri. Qala Allah ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye Allah yupo pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. Na hii ni ma'iyatun amma, ni ule upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kuwaenea waja wake wote, muislam au kafir, mwema au mbaya, mu'min au mnafiq. Ilmu ya Allah inamfikia popote alipo, uwezo wa Allah unamfikia popote alipo. Allah kamdiriki mja wake katika kila hali aliyokuwa nayo. Waqala ta'ala, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un, hakika ye Allah hakijifichi kwake yeye chochote.
Fil ardi wala fis samaa, katika ardhi wala katika mbingu, yeye Allah ana habari juu ya kila kitu. Waqala ya'lamu kha'inata al-a'yun, yeye Allah anaijua khiana ya jicho au ya macho. Wama tukhfi sudur, na yale ambayo yanafichwa na nyoyo za waja wake. Ikiwa una siri ambayo unaificha katika moyo wako, Allah subhanahu wa ta'ala muttali'un alayhi, ni mwenye kuijua, ni mwenye kuiona siri hiyo. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema katika tafsiri yake, qala Ibn Abbas huwa ar-rajulu yakunu jalisan ma'a al-qaumi, ni mtu ambaye anakuwa amekaa pamoja na watu, fatamurru almar'atu, kisha anapita mtoto wa kike, fayusariquhum an-nadhara ilaiha, anawaibia wao mtazamo kumtazama yule mtoto wa kike. Ndio ile ya'lamu kha'inata al-a'yun, anajua khiana ya macho ambayo khiana hiyo inafanywa na macho ya waja wake. Mtu kakaa pamoja na watu, akapita mwanamke akaiba mwanake, wizi wa kumtazama yule mwanamke. Allah analijua hilo kwamba huyu katamata, kastarehe kupitia macho yake kumtazama yule mwanamke. Kadhalika imepokelewa riwaya kutoka kwa Ibn Abbas anasema, huwa ar-rajulu yanzuru ila al-mar'a, ni mtu ambaye anamtazama mwanamke. Fa idha nadhara ilayhi ashabuhu ghadda basarahu, wale wenzake wanapomtazama yeye, baada yeye kumtazama yule mwanamke anainamisha jicho chini. Fa idha raa minhum ghafla, anapoona wameghaflika na yeye, manake hawamshughuliki yeye, hawamtazami yeye, tadassasa bin nadhari, anarejea tena kule kumtazama, anaiba ule mtazamo kumtazama ule mwanamke. Kwa hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajua khiana za macho, za mtazamo ambao unafanywa na waja wake. Na aliposema wama tukhfi sudur, Ibn Abbas anasema hal yazni biha law khala biha au la, Allah anajua je atazini naye huyo mwanamke lau kama atapata fursa ya kukaa naye faragha au hataweza kuzini naye. Kwa hiyo hii iwe ni ilmu ya yaqini kwa kila mwanadamu kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujua mpaka yale ambayo yamo katika nyoyo zake mwanadamu, nyoyo yake mwanadamu ambayo yeye hajayatenda. Kadhalika najua Allah akiyatenda mwanadamu huyu mambo haya katika maasi au jambo hili litakuwa vipi, na baada ya kutenda itakuwa vipi. Ilmu ya Allah imemzunguruka kila mja. Kwa hiyo hili linahitajika lifahamike kabla ya mtu kukaa kwake faragha na kukaa kwake sehemu ya siri, kabla hajatamka lolote, kadhalika kabla ya kutenda lolote, ajue kwamba ilmu ya Allah imemdiriki. Allah anamfahamu, Allah anamjua, Allah ni mwenye kumweza yeye. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, madhambi ambayo yanafanywa katika sehemu za siri ndiyo asli ya kubadilika hali ya mtu. Mathalan, mtu alikuwa ni mwema, anashikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika anashikamana na mwenendo wa wema aliotangulia. Akiingia juu ya kujitumbukiza katika kufanya madhambi katika sehemu za siri, mja huyu Allah humfedhehesha duniani kabla ya akhira. Kisha akhira anathibitikiwa na adhabu iliyokuwa kali mno mbele ya Allah azza wa jalla, a'adhana Allahu minha. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ajma'a al-arifuna billah, wamekubaliana wale wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, bi anna dhunuba al-khalawat, ya kwamba madhambi yanayofanyika katika sehemu za siri, Hiya aslun al-intikasat, ndiyo asli ya kubadilika hali ya mtu. Mtu alikuwa mwema kisha anabaki anakuja kubainika na kuwa mbaya, hali yake inabadilika inakuwa mbaya. Alikuwa ni mtu wa sunna, anabadilika na kuwa mtu wa upotofu, mtu wa bid'a, mzushi. Kadhalika mtu alikuwa ni mwema, wema wake unapotea. Alikuwa anasimama usiku anashindwa kwa sababu yale madhambi ambayo alikuwa akiyafanya katika sehemu za siri. Qala wa anna ibadat al-khafa, na hakika ibada za sehemu za siri, ibada ambazo mtu anazifanya kwa siri, hiya a'dhamu asbabi thabat, ndiyo sababu kubwa ya kuthibiti mtu katika haki mpaka mauti kwake. Kadhalika Bilal ibn Sa'd rahimahullahu ta'ala anasema la takun waliyan lillahi fil alaniya, usiwe wewe ni kipenzi cha Allah katika sehemu za siri. Ukiwa katika mjumuiko wa watu, mashallah, sahibu sunna, ni mtu wa sunna, hapitwi na qablia baadia, qira'atul Qur'an, dhikrullah fi sabahi wal masaa, hapitwi na haya. Lakini akikaa katika faragha, aduwa lillahi fi sir, ni adui wa Allah katika sehemu za siri. Usiwe hivi wewe. Kadhalika al-Imam Suhnun Allah mrehemu anasema iyyaka an takuna aduwan li iblis fil alaniya, tahadhari wewe kuwa ni adui wa Iblis katika sehemu za dhahir. Upo pamoja na watu unamlaani Iblis, la'natullah, shaitan la'natullah, sadiqan lahu fi sir, kisha ni sadiqi wake, ni rafiki wake katika sehemu za siri. Ukiwa katika mahanasa, unalewa, unakunywa ulevi, unavuta unga, unazini, aadhana Allahu minha kullaha. Wewe ukiwa katika sehemu za siri ndiye muongo, katika sehemu za siri wewe ndiye ambaye unawazushia watu, unawasemea watu uongo, au unafanya maasi makubwa makubwa na madogo yake. Wewe ni hodari, unamuunga Iblis la'natullahi mkono, lakini katika sehemu za dhahir unamlaani Iblis. Qala iyyaka an takuna aduwan li iblis fil alaniya, tahadhari wewe Muislam, hususan mtu wa sunna, kuwa wewe ni adui wa Iblis katika sehemu za mjumuiko ya watu, sehemu ya watu unaonekana katika membari unamlani Iblis shaitan, lakin sadiqan lahu fi sir, ni rafiki yake katika sehemu za siri. Ukikaa faragha, ghafla unamwita binti wa watu, unamrai, au ghafla unaingia katika zinaa bila ya hofu yoyote ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ibn al-A'rabi rahimahullahu ta'ala anasema akhsarul khasirin, wale wakubwa waliokula hasara mno, maanake katika dunia na akhira, man abda linnas saliha a'malihi, ni yule ambaye amewadhihirishia watu matendo yake mazuri, kuwa yeye ni mwema, yeye ni mtu wa kheri, yeye ni shujaa katika haki. Wabaraza bilqabihi man, na akamdhihirishia jambo lilokuwa ovu la maasi yule ambaye huwa aqrabu ilayhi, yeye yuko karibu mno kwake yeye, min hablil warid, kuliko mtiringa wake wa kutoka roho, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yupo karibu na wewe mno kuliko mshipa wako ambao upo shingoni ule wa kutokea roho. Yeye yuko karibu na mno na wewe kuliko mkanda wako wa kiatu katika mguu. Yupo karibu na wewe kuliko jicho lako Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ukiwa katika sehemu za siri, baada ya kumchunga wewe ndiye unamuasi, unamdhihirishia makosa, mapungufu, huipindi nafsi yako na kuipigania jihadi juu ya kuepuka maasi ya kumwasi Allah azza wa jalla. Ni hodari wa kumwasi Allah katika sehemu za siri, lakini katika dhahir, mashallah, anta fulan, anta sunni, anta sheikh, anta muslim salih, sahibul khair, ila ghairi dhalika min al-alqab, na nyinginezo katika laqab. Lakini unashindwa kumchunga Allah katika sehemu za siri. Sasa inakuwaje wewe? Qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, Khatimatu su, mwisho wa ubaya wa mwanadamu, takunu bisababi dasisatin batina, unakuwa ni kwa sababu ya yale mambo yake maovu aliyoyaficha katika moyo wake. Baina al-abdi wa rabbi, mwisho unakuwa baina ya Allah na mja wake. Allah humfedhehesha na aadhana Allahu minha. Yumkini mtu akawa ni mtu wa kheri kisha akaja kupitikiwa na kifo kilichokuwa kibaya mno kwa sababu ya kuingia kwake maovu katika sehemu za siri. Kwa hiyo miongoni mwa hasara ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazitaja akhira ni hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah, kaisahisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi kutoka kwa Thauban anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba nabii wa Allah sala na salam ziwe juu yake amesema, la a'lamanna aqwaman min ummati, kwa hakika nitawafahamu watu katika umma wangu, au nawajua mimi wapo watu katika umma wangu, yatuna yawmal qiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin, na mema mbalimbali, wameswali, wamesimama tahajjud, salatu tarawih, wamesimama katika salatu duha, wametoa sadaqa na zaka, wameshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, birrul walidain, husnul jiran na mengineyo, wameshikamana nayo hao, wamekuja nayo mema haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amthali jibali Tihama, mema hayo ni mfano wa majabali ya Tihama, ambao ni majabali yaliyopo katika Hijaz, bidan, yaliyokuwa meupe. Fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, kisha Allah azza wa jalla anayafanya mema haya ni kama vumbi lililopeperuka, maana yake hayana thamani yoyote mbele Allah azza wa jalla. Thauban radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, sifhum lana, tutajie wao sisi, jallihim lana, tutajie sifa zao sisi, alla nakuna ma'ahu, tusije tukawa sisi masahaba zako ni katika wao. Mtume wa Allah akasema, ama innahum, ama wao hao, ikhwanukum, ni ndugu zenu, manake ni waislamu wenzenu, sio makafiri. Manake hadithi inaelezea kuhusiana na waislamu ambao wamemwamini Allah na mtume wake na siku ya mwisho, kisha wakatenda mema. Ndio maana akasema mtume wa Allah watakuja na mema hawa siku ya kiyama. Anasema wa min jildatikum, na ni katika ngozi zenu, maana yake ni katika koo zenu nyinyi Waislamu, jamaa zenu, mumewazaa nyinyi wenyewe. Wayakhudhuna min al-layl kama ta'khudhun, na wanafanya ibada usiku kama mnavyofanya nyinyi. Walakinnahum aqwamun, lakini wao ni watu ambao idha khalau bimaharimillah, wanapokaa faragha katika sehemu za siri na mambo ambayo Allah kayaharamisha, intahakuha, wanayaingia. Mtu kakaa na mwari wa watu anazini naye, sio? Allah kaharamisha liwati, mtu anafanya liwati, sio? Mtu Allah subhanahu wa ta'ala kampa ilmu ya yaqeen kwamba njia hii nimeitoharisha kwa mke wako, lakini anaenda njia ile ambayo Allah kaiharamisha kwa mke wake. Idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wanapokaa faragha na mambo ambayo Allah kayaharamisha wanayaingia. Macho ya watu hayaoni, wanakula, wanakunywa ulevi. Allah subhanahu wa ta'ala kaharamisha aina mbalimbali za maasi na madhambi mbalimbali, lakini ni mahodari wao wanayaingia katika sehemu za siri, kisha wakirudi katika watu wao ndiyo mashujaa wa kushikamana na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanazidhulumu nafsi zao. Nasaha Imam al-Qahtani anasema, wa idha khalawta biribatin, unapokaa faragha na jambo lenye kutatiza, jambo la maasi, unajua nikilingia hili Allah subhanahu wa ta'ala atanipatiliza kunako dhambi. Fi dhulmatin, katika kiza, Huonekani na mtu. Fastahi, anasema wanafsu da'iyatun ila tughyani, kisha nafsi yako inakuita na kukulingania katika kutwaghi, kumuasi Allah na kile ulichokuwa nacho katika maasi katika sehemu ya siri. Anasema fastahi min nadharati llah, ona haya na mtazamo wa Allah uliopo kwako. Wa qul laha, na iambie nafsi yako hiyo, inna alladhi khalaqa adh-dhalama, inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani, hakika yule ambaye kaliumba giza ananiona mimi. Kwa hiyo nafsi, tubia kwa Allah, usiingie katika maasi. Nas'alu Allah ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana khayra fiman tawallait. Allahumma ighfir lana wa liabaina wa liummahatina wa liikhwanina fi kulli makan fi Palestine wa fi ghairi Palestine. Allahumma ayyidhum, Allahumma kun ma'ahum wa kun lahum wa la takun alayhim. Qumu ila salatikum.